News update kutoka hapa Global TV Online inatokea +254 kwa msanii ambaye hivi karibuni alizungumzwa sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na kauli zake ambazo alikuwa akizitoa zikiashiria ni za kiubaguzi. Namzungumzia Charles Kanyi maarufu kama Jaguar ambaye ni mbunge wa jimbo la Starehe. Sasa taarifa tuikufikia kwamba mbunge huyo yupo nchini Tanzania akiwa amefika kwa mapumziko. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii Jaguar ameposti picha zikimuonesha akiwa mjini hapa Dar es Salaam, lakini pia akiwa Dodoma hapa hapa Tanzania, na amesisitiza taarifa yake ya awali akisema kwamba aliweka vibaya kuhusu matamshi aliyotoa kuhusu raia wa kigeni wanaoishi nchini Kenya. Lakini pia kiongozi huyo ambaye pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya amesema kwamba yuko nchini Tanzania kwa siku 4 kuijulia hali familia yake mbali na kuwatembelea marafiki zake. Msanii huyo ambaye amebamba na ngoma yake ya Kigeugeu amesema kwamba anapanga kukutana na wabunge marafiki zake wa taifa la Tanzania kama vile Professor J Sugu pamoja na wasanii tofauti. Unakumbuka kwamba kiongozi huyo alizua utata sana hapa nchini ambapo alinukuliwa kuhusiana na kile alichokizungumza na picha zikasambaa na video zikasambaa kupitia mitandao ya kijamii akiwataka raia wa kigeni wanaofanya biashara nchini humo kuondolewa. Sasa hata hivyo, mbunge huyo amejitokeza tena na kukana madai hayo na kusisitiza kwamba alimaanisha raia wa kigeni walioingia nchini humo kwa njia haramu. Unaweza ukaandika komenti yako hapo kuhusiana na ujio wa Jaguar nchini Tanzania akiwa yuko mapumzikoni kwa siku 4 kutokea +254 nchini Kenya. Hii ni Global Update kutoka Global TV Online. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.